Okay, ukiachana na listi ya wasanii kama kakaangu Nasibu ni Muislamu, Ali Kiba ni Muislamu, Juma Jux ni Muislamu, Benadi Paulo ni Mkristo, na msanii kama Raymond Mwakyusa Rayvanny huyo ni Mkristo na ni moja ya listi ambayo tunaifahamu. Msanii kama Neo Mitego ni Mkristo, msanii kama Belle 9 huyo ni Mkristo, msanii kama Stamina 100% kabisa kwamba ni Mkristo, na msanii mwingine ambaye pia namuweka katika listi ya wasanii ambao pia wanafanya poa na wanafanya vizuri, basi nafikiri acha nianze na top 3 yangu ya mwaka 2025, licha kwamba hapa kuna Mrs William ambaye ni Nandy ama Faustina Charles, yani akimwacha pia chidadi wake ambaye ni William bwana Billnass Bilnenga ambaye yeye ni Mkristo OG, na kama wanavyojua waliamua kuchaguana Wakristo kwa Wakristo wenyewe. Lakini nikianza na dadangu Yami TZ, yani kazi yangu ni kukufahamisha tu yani uhalisia wa dini za wasanii wetu ambao tunawafuatilia na tunawakubali. Yami TZ bwana, huyu dada mrembo, mtoto kipini, kitovu kipini bwana, ni Muislamu piwa kabisa, na ndio maana katika comment amekuwa akipata pia mashabiki ambao wamekuwa wakimsema sana kwamba Yami wewe ni Muislamu, na tunavyofahamu na tunavyoelewa kabisa kwamba dini ya Uislamu imekuwa ni dini ambayo imekuwa ikizingatia sana maadili ya mwanamke na hata mwanaume katika swala zima la mavazi. Sasa amekuwa akimsema sana Yami, kwa nini kitovu kiko nje, kwa nini amekuwa akishinda uchi 100%? Lakini bwana, ndo sanaa na ndo wasanii bwana, jinsi ambavyo wamekuwa wakijitune na kujiweka katika muonekano ambao wamekuwa wakiamua wao. Lakini kienda kwa dadangu Faustina Charles ama Mrs William, yani Nandy the African Princess, huyu ni Mkristo OG, dada yangu Mpare OG kabisa, na bila kumsahau mdogo wangu Dogo Pateni ambaye nafikiri pia nikufahamishe kwa hivi leo katika dini yake ambayo ulikuwa uifahamu ama ulikuwa uijui, basi huyu ni Muislamu OG pia. Cha msingi nafikiri tukutane kwenye idara ya comment section kwa wasanii wengine ambao nafikiri sijawataja, basi tukutane katika comment. Ni Hatuboy Media.